Na katika ile tajriba, mtizame binadamu, ile tajriba anaruka na wenzake. Jini hawezi kuruka na wenzake, malaika haruki na wenzake, lakini mwanadamu amejifanya chombo mpaka anawabeba wenzake 300, 400, 500, anaruka nao katika anga. Lakini jini anatembea mwenyewe, anaruka mwenyewe, hawezi kumbeba mtu, anaruka mwenyewe jini. Lakini mwangalie binadamu leo al-aqlu wa tafakkur wa tajriba, anaruka na wenzake kula anga wako 300, 400, 500 anda zao. Hii ni ni'matul umumi alipewa binadamu subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Hii ni neema ambayo na Mwenyezi Mungu ya umumi, ya ubinadamu tu, aliokupa wewe ubinadamu tu. Kisha kwa ufupi, kuna ni'matul khususi. Ni'matul khususi ni kwa yule binadamu aliweza kuzifahamu zile ni'matul umumi, si zake zatoka wapi, si zake zatoka wapi, nani aliweza kunipa? Akawa anamtafuta huyo alompa takrimi kama hii, akawa anatembea huku akitembea huku kwa akili yake. Na siku zote akili ina kipimo, ina mkomo. Akili ina mkomo, hainaendi mpaka kule, ina pahala inakoma. Sasa akawa anamtafuta huyo alimkirimu, akamfanya yeye ni jailun fil ardhi khalifa. Iko wapi kubwa hii ambayo kama inafanya kazi hii? Akamtafuta, lakini kwa sababu akili, ujue na akili haziko sawa. Mimi na wewe akili zetu mbalimbali, akili yetu mbali, akili yetu mbali, akili yetu mbali, kila mmoja na akili yake. Mimi na akili yangu napenda sambusa, wewe akili yako napenda tambi. Mimi akili yangu napenda ubwabwa, wewe akili yako napenda ugali. Hatuko akili, hatuwezi kupenda chote kwa akili zetu hiki chote, kuna mmoja na aina yake mbalimbali. Sasa ule mtu akamtafuta Mungu, akamwona Mungu ni jua akaliabudu. Ule akatafuta mwezi, kaona ndio nani? Ndio Mungu wa kumwabudu. Ule akatafuta nini? Nyota, akaona ndio nani? Ndio Mungu wa kumwabudu. Nimshukuru kwa ina neematul umumi aliweza kunipa, kwa sababu wewe unafikiri na tafakkur. Akamtafuta Mungu subhanahu wa ta'ala, aliompa zile neematul umumi ni nani? Lakini kwa sababu ya akili ndio hiyo ziko haziko sasa. Ule kaona Mungu ni jua, ule kaona Mungu ni mwezi, ule kaona Mungu ni nyota, ule kaona Mungu ni sanamu, ule kaona Mungu ni binadamu, ule kaona. Kwa hivyo akili peke yake haifanyi kazi mpaka ipate mwongozo. Akili peke yake haifanyi kazi mpaka ipate mwongozo. Bila mwongozo akili haifanyi kazi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mitume wake, akawatumia mitume wake. Huyo muntafutao, huyo mutakao kunitafakuri iliyoko kushukuru neema hizi ni huyu Allah. Kaja Nabii Allah Adam, kaja Nabii Allah Nuh, kaja hawa ni wachua kuongoza, wakapata neematul khususi. Sallu ala Muhammad. Baada ya neematul umumi ya ubinadamu wao, wakapata neematul khususi, neema ya kuhusiwa kuongokea katika ile neematul umumi waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neematul khususi khususi, sallu ala Muhammad. Neematul khususi khususi ni ipi? Ni sisi ummati Muhammad ambao kwamba tumeipata neematul khususi, kwamba huyu alikuwa ni mtume wa khususi khususi, na sisi tukapata neema ya khususi khusus kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tukawa sisi ndio tumepata neema ya hakika kutokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala famablaghu al-ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Khususi tukaipata mpaka Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alitamani hii neematul khususi alkhususi, aingie katika neema ya khususi alkhususi, awe ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia, khudh ma ataituka ya Musa, khudh ma ataituka wa kum minashakirin. Chukua hayo tumezokupa, uwe katika minashakirin, wewe ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamani aingie katika neematul khususi khususi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ni khususi katika khususi, yeye ni khususi katika khususi. Swala ya Mtume Muhammad kachaguliwa na sisi tukapata neema kama hii ya neematul khususi khususi. Baada ya kupata neematul umumi tukaipata neematul khususi, tukawa ni chini ya bendera ya Mtume Muhammad. Ndio wale masahaba nao walipoiona neema hii khususi ya khususi waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawa hawana budi nao waishukuru neema kama hii, waishukuru neema kama hii. Ndio ule Saad bin Zurara baada ya kuhajiri, kabla ya kuhajiri Mtume Muhammad, waliohajiri masahaba kabla ya kuhajiri Mtume, kabla ya kuhajiri Bukhari, Saad bin Zurara akawakusanya wale almuhajirina, akaambia jamaa, nataka na sisi siku moja tukae tuishukuru hii neema ya hidayah, neema ya uongofu tuliopata kwa Mtume Muhammad. Wakasema basi siku ya Jumamosi. Akasema Jumamosi ni siku ya Sabato, itakuwa sio uzuri. Jumapili, akasema Jumapili ni siku ya Wakristo. Basi tuifanye Yomul Aruba. Yomul Aruba ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ikiitwa Yomul Aruba, siku ya Ijumaa kabla majili Islam, ikiitwa Yomul Aruba. Wakakusanyikana almuhajirina fi baiti Saad bin Zurara, wakaingia wakashukuru neema kama hii, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na hidayah walioipata kwa Mtume Muhammad. Wakasema tunakushukuru ya Rab kwa neema yako, na wamanna alaina bi rasulika, ukatufanya zema kwa sababu ya mtume wako Muhammad, tukaongokea. Wakaishukuru neema hii ya uongofu, neematul khususi khususi. Na neema kama hii ni wajibu ushukuru. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, masahaba kikundi kama hivi, kikundi kimekaa kikundi kama hiki, akakitokea kikundi kama hiki, akakiona kimekusanyikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbia kikundi kama kile, mwafanya nini nyinyi? Mbona mmekaa hapa? Akamwambia wallahi ma ajlasna, hakuna kitu hii ila kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na manna alayka bika wa manna alaina bika, zema tulipambini kwa sababu yako wewe Mtume Muhammad. Allahu kapisha mmeamini Mtume Muhammad. Allahu ni kweli? Wakasema wallahi ni kweli, ma ajalasana illa lihadha. Akamwambia mimi sikuapisha yamini kwa sababu nimewatuhumu, lakini nimeona malaika namna washukao na Mwenyezi Mungu kujifakhiri na kikundi kama hiki. Mtume alipinda kwenye kikundi kimekaa, wanasifu mitume, kikundi wanasifu mitume. Wengine wanasema Adam nabiullah, wengine wanasema Nuhu rasulullah, Wengine wanasema sasa yule anajua yule, unafahamu eh? Yule anajua sana. Rasulullah. Wengine wakasema Musa kalimullah, wengine wakasema Isa ruhullah. Mtume akasimama akamwambia, kweli mimi nimesikia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, wa ana sayyidu walad Adam wala fakhar. Kasimama Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad, na mimi basi sayyidi walad Adam wala fakhar. Hakukoma hapo shehe, anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akaendelea mpaka akaendelea akasema mpaka nani ummati wote min Adama ila akhiri tahta liwai yawm alqiyama wala fakhar. Mimi ndo wa kwanza nitakigonga kikuku cha peponi, ndio mimi ana sayyid wala Adam wala fakhar, lakini sina fakhar. Walishukuru neema, ndio na sisi tukakaa tukaishukuru ile neema. Wa laulahu ma kunna wala baqina, laulahu ma kunna ma kunna. Isimu iko wapi Shekhe Mtume sallallahu alaihi? Habari kweli iko wapi? Habari iko wapi? Mmesoma nyinyi Masange kwa na hawezekani. Laulahu ma kunna kana mibabi kana kana yatlubu al-isma wal khabar, lakini wa ba'da laula wajibun hadfu al-khabar. Sallu alayhi Muhammad. Laulahu ma kunna muslimina muhtadina wala baqina fil islam, laula Mtume Muhammad. Wengine kasema hii ni shirki, ndio tukamwambia tusomeni zisomeke, mswale Mtume, some zisomeke. Bwana huyu ametoa salamu, watu watakao wasome, mafahamu, tusisome hizo za nini kwenye nini kwenye vitupu tukasoma, na wewe ukakuja na kilemba, mafahamu. Watu wamepiga magoti. Mimi nimesoma miaka 15 na mpaka sasa bado mswale Mtume 10, mimi 10, mimi nasema mimi nimesoma miaka 15 na mpaka leo sijamaliza. 15 nimepiga goti. Lakini nikianza kusomesha nimeanza miaka 16 mimi naanza kusomesha. Lakini huku soma asubuhi soma, magharibi soma, asubuhi niko madrasa usomesha 16 nimeanza. Lakini huku soma na huku soma. Asubuhi alfajiri soma, magharibi soma, na huku somesha. Miaka 15. Weza kwa miaka 10 ya miaka 3 uwe shekhe subhanahu wa ta'ala. Babangu aliniambia, mwanangu, ogopa elimu ya ntambili, usiogope elimu imesojaa. Mswali Mtume. Ogopa elimu ya mtaa mbili, usiogope elimu ya imesojaa, sababu hii ikijaa hapa hata hii haipigi, lakini elimu ya mtaa mbili debe alikuja ndio makelele haya, au makelele haya. Ni elimu ya ntaa mbili, ni elimu haijajaa, ni watu wamesoma kwenye kushur, hawakusema kwenye lubi, hawakuingia kwenye lubi, wameingia kwenye kushur, maganda tu yale ya juu juu, ile maganda ya juu juu, dharaba na kataba. Alipojua dharaba na kataba na sara na dhahaba, mfahamu akajua na mimi na ila basi, sallallahu ala Muhammad. Ndio pale wakaingia wakamkufurisha Albarzanji, wakamfanya muongo Albarzanji. Ni elimu isiyojaa. Umefahamiana? Humjui Albarzanji ni nani? Kama unamjua ni nani Barzanji ungaliweza, lakini ukosefu wa elimu na ukosefu wa adabu kampelekea kwamba Barzanji amesema uongo. Barzanji ni mushiriki, maneno mushirikina. Barzanji amezaliwa Madina, kasoma Madina, akawa ni imamu msikiti wa Madina, mwisho wake akachaguliwa ni mufti wa Madina ala madhhabi Shafii, mufti wa Madina ala madhhabi Shafii, madhhabi Shafii, akawa mufti kigogo, kakubaliwa kwamba ni alim